Tamani tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Dada Gertrude, kwa kuwa leo umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Pafikia lini? Amina. Akualikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Kaka mwenyewe, kwa kuwa leo umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa hawa ambao leo wametoa maisha yao kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamefuata njia ya Mwokozi. Njia ya Mwokozi ilikuwa ni Yesu alipotimiza umri wa miaka 30 alikwenda Yordani, na kule Yordani alimkuta Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza. Pale mtoni palikuwepo na maji tele. Wakati Yohana anabatiza, alipomuona Yesu anasema, "Oh, tazama huyu anayekuja, sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake." Naam, Yohana alipomuona akakataa asimbatize Yesu. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, timize haki yote. Haki yote ni kubatizwa. Haleluya!
Amina.
Haki yote ni kubatizwa. Ili upate kurithi uzima wa milele lazima uwe umebatizwa, tena ndani ya maji mengi kama haya. Wangapi hawajabatizwa hapa? Nyosha mkono wako juu kama hujabatizwa, nyosha. Angalia jirani yako amebatizwa. Kama hujabatizwa, nyosha mkono juu. Wangapi wako tayari hapa tubatize tena? Nyosha mkono juu kwamba mimi niko tayari kubatizwa hapa sasa hivi. Maji yapo na mimi nipo hapa nabatizwa. Benja. Wewe. Haya, wangapi wanasema Mungu nisaidie ili siku nyingine nipate kutoa maisha yangu nikupokee kwa njia ya ubatizo? Nyosha mkono juu tuombe. Haya, tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametoa maisha yao katika siku ya leo kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Baba, ninakusihi wabatize kwa Roho wako Mtakatifu, wasaidie katika safari yao. Angalia watoto wadogo hapa na vijana wamenyosha mikono yao juu, nao wako tayari siku nyingine wabatizwe kwa maji mengi. Wasaidie Baba wa mbinguni, hata wakati utakapofika wabatizwe kwa maji mengi. Kwa pamoja, hata sisi tuliobatizwa zamani tunaposhuhudia haya, tusaidie kutengeneza maisha yetu, tusaidie kuwa uaminifu, tulinde na kutukinga dhidi ya hila na mitego yote ya muovu, ili siku moja Baba wa mbinguni unapokuja tupate nafasi kurithi uzima wa milele. Endelea kuwa na kila mmoja wetu, tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Bwana